Ya karibu tena katika chaneli yako pendwa ya Mdukuzi TV. Ya kabla bado huja subscribe, basi subscribe my channel. Uende kupata information mbalimbali kutoka Mdukuzi TV. Ya topic ya leo tunazungumzia jinsi ya kudownload GB WhatsApp na jinsi unavyoweza kutumia GB WhatsApp. Ya taelekeza kwanza jinsi ya kuweza kutumia, alafu part 2 nitatuma jinsi ya kuweza kudownload. Ya, au nitaweka link kwenye description hapo, utabonyeza itakupeleka moja kwa moja mpaka kwenye Google Chrome au Opera Mini, utaweza kudownload. Basi tuende. Ya kama hapa mimi GB yangu, GB WhatsApp yangu ndo naifungua hivyo. Ya GB WhatsApp ninatofautiana na WhatsApp ya kawaida. Yenyewe ina uwezo wa kuweza kudownload status, unaweza kuweza kuhide blue tick. Yani blue tick inamaanisha kwamba hizi yani tiki za blue hizi. Yani kama umemtumia mtu message blue kama hizi hapa zinakuja, kama inamaanisha kwamba ile message mtu umemfikia. Kwa hiyo unaweza ukaficha hizi, mtu anaweza akamtumia message akajua bado hujasoma, kumbe tayari ushasoma. Mpaka umjibu ndo blue tick zile zinakuja. Basi poa. Kama unavyoiona GB WhatsApp yako hapa, unaweza kuibadilisha. Kama sasa hivi mimi ni usiku, nimeweka mode ya usiku, na kama ni mchana basi unakuja hapa juu unaipress kwenye hapo kama kwa juu juu hapo, unaipress unaweka mode ya mchana. Kwa hiyo inabadilika kama hivi. Kwa hiyo kama ni mchana basi unaiset hivi. Hii vitu kama hii ile WhatsApp ya kawaida haina vitu kama hivi. Kwa hiyo kama mchana ndo naweka hivi ili usiweze kuumia macho. Kama ni usiku basi unabonyeza kwenye mbalamwezi hapa, unaweka ya usiku ili kulinda usiweze kuumia macho. Pia yenyewe iko na sehemu ya kuchat, yani message za kawaida, na ukitaka kupata majina yako yote unakuja unabonyeza alama ya kujumlisha hapa, unacheki juu hapa sehemu ya message, unacheki majina yako yote hapa, unapata kumbonyeza. Okay, pia ile yenyewe na sehemu mbili, sehemu ya watu kama watu mimi na chat nao wao watu kawaida, lakini pia na magrupu ya WhatsApp. Ama magrupu ya WhatsApp wenyewe wamejitenganisha na watu wa kawaida. Yeah, kwa hiyo hapo utakuja sehemu ya groups, palipoandikwa groups hapo utabonyeza magroups yako yote yanakuja. Kwa hiyo message ambazo zinaingia kwenye magrupu ziko upande wake, sehemu ambayo ya kuchat kawaida na watu wako wa kawaida ziko upande wake. Haya, tuingie kwenye upande wa status. Kama hivi status, kama huyu hapa naingia kwa mfano hapa. Hapa naingia kwa mfano hapa. Yeah, unaona status kama hizi. Status kama hizi, kama hii status ya BF Suma kama nimeipenda kudownload, basi hapa na hapa kwenye chini na kuna sehemu ya kudownload, kwa hiyo unaibonyeza hivi inakuwa tayari imeshajisave. Unaona? Na download hivi inakuwa iko saved tayari. Kwa hiyo hata kama mtu kaweka status kubwa kiasi gani, kaweka nini, yani inatoa ile uvivu kwamba unampaka mtumie mtu, jamani nitumie hii, na mtu na yeye anakulingia, unaona? Kwa hiyo unatoa ile kitu. Kwa hiyo una download tu mwenyewe. Unaona ilivyokuwa rahisi. Unaona? Kwa hiyo pia nawaelekeza jinsi ya kuweza kuhide zile blue tick, yani mtu anaweza akakutumia message kama labda uko busy, hutaki kuchat naye, sawa? Unamtolea zile nani ile blue tick zile, akikutumia message ili isimuonyeshe kama imefika. Basi utaingia hapa kwenye GB settings, utabonyeza GB settings, utakuja hapa kwenye private and security. Hapa huku kuna mambo mengi kidogo napenda nielezee pia. Aha, huku unaweza kama hapa kama kwenye customer privacy hapo unaweza ukaseti kama mimi hapa nilivyoseti, ila hapa group ambayo silitaki wanione kama niona huaga na natumia, naweza nikaliweka, nimeliweka privacy, unaona. Na nakuja hapa kwenye sehemu ya call. Sehemu ya call hapa unachagua yani kwenye GB wako, GB WhatsApp yako kama ni kila mtu awe anaweza kukupigia video call au call ya kawaida zile. Kwa kama mimi hapo nimeseti everyone. Kwa hiyo hata mtu yeyote mwenye namba yangu anaweza kanipigia video call. Au ambaye hata hana namba yangu amepewa tu hata simjui anaweza kanipigia video call, ndio maana nimeseti everyone. Lakini kama wewe unataka Kama wewe unataka mwenyewe unaweza ukaseti kwenye my contact hapa, yani hawa ndo yani watu ambao umewasave kwenye simu yako ndio wanaweza kukupigia kwenye majina yako tu.
Baridi niko maskani bwana, vipi? Mbona mwanangu mchana nilikuwa nakupigia simu hata namba yako haipatikani yani. Ah, kwa mshikaji lini kesho uongo?
Okay, mimi na seti kila mtu hapa nipigie, kwa hiyo unaweza kuseti.
Kesho tuchomoke basi mida hata saa 10 hivi au?
Okay, unakuja hapa unaweza ukaiweka lock pia WhatsApp yako, kama ni fingerprint, simu yako ruhusu fingerprint au pattern au pin, unaweza ukaweka ukaiallow hapo ikafanya kazi.
Eh, kwa hiyo bana tukiondoka saa 10 kesho si fresh. Ndio hivyo kwa vipi tizi kama kawaida uongo?
Unaona?
Basi poa, ngoja mwenyewe hapa, ngoja nishikilie kitu fulani hapa afu leo naweza nikaja leo.
Okay, tumetoka hapo, tumeshawaelekeza. Ya hii inaitwa GB WhatsApp. Link yake naiweka kwenye description hapo, kwa hiyo utabonyeza hapo kupata link ili kuweza kudownload.
Ndio hivyo mwenyewe nataka nifanye huo mpango sasa.
Unaona? Maana hapo unaweza ukashare ukawatumia hata pia watu.
Ngoja nione njia ya kutoka hapa, tunaelewa tena.
Unaona? Yeah.
Baridi basi.
Pia hapo unaweza ukadownload themes, yani kwa unaibadilisha badilisha muonekano. Yeah. Kwa ni vitu kama hivyo tu, inakuwa iko vizuri. WhatsApp yako inakuwa iko vizuri. Kuona download status yoyote ambayo unaitaka. Yeah. Kama bado hujasubscribe kwenye my channel ya Mdukuzi TV, basi unaweza kusubscribe now ili kila update inayotoka uweze kuipata na mautundu ya town yaweze kukufikia. Asante sana.